Wewe ndani ya wiki nzima ndo unarudi leo.
Haya kuhusu.
Hebu njoo kwanza hapa. Hivi wakati tunakubaliana tupange kile chumba, tulikubaliana tuishi mimi na wewe? Ukamleta Lulu, nimekukalia kimya. Ukamleta Rupia sasa nikaamua nistahimili, nijifunze ustaarabu. Naona vingedele vyako vimevuka mipaka. Lulu kaamua kudeti na Side. Na huyo Rupia ambaye mgeni ameshaujua mji ana date na Piano. Unachoshtuka kitu gani? Mnafiki mkubwa wewe, unajua njia zote wanazopita ndugu zako. Sasa basi, naomba kuanzia leo sitaki kumuona Lulu wala Rupia. Ikiwezekana tena wewe mwenyewe beba vifaranga vyako muondoke.
Lakini nitaongea nao, kila kitu kitakuwa sawa.
Uzungumze nao. Kipi ambacho kitanirudisha mimi nyuma? Niwaelewe. Kabebe mizigo yako uondoke.
Rupia, Rupia.
Hapana Rose, mimi siwezi kuwa mbali na Piano eti kwa sababu Zai amesema. Zingatia kwamba kilichonileta hapa mjini ni kuhakikisha ndoto zangu zinatimia. Na Piano ni moja kati ya watu ambao wameniahidi kunisupport.
Ni sawa, lakini Zai mkorofi. Na leo asubuhi wakati narudi, kaniambia kama vipi muondoke pale nyumbani.
Rose, kama kuwepo pale nyumbani ndo tatizo, mimi nitaondoka, nitajua nitaishije, ila sio mtu kurudisha ndoto zangu nyuma.
Okay, sawa. Kama utaendelea kuwa karibu na Piano, hakikisha sana ukaribu wenu unakuwa wa siri. Zai asijue.
Sawa, lakini sio kusema kwamba eti nikae mbali na mtu ambaye ameahidi kunisupport.
Take care.
Rupia.
Umeenda wapi mlembo? Sisi tumekaa na kusubiria hapa, nataka kuingia ndani kufanya nini?
Ah, jicho.
Oya Amani. Mimi sasa nimekuleta hapa. Utakuwa ongea na huyu demu ujue.
Okay, najua basi. Basi taratibu. Hizo. Rupia. Nimekuelewa saizi, kwa hiyo nahitaji kufanya kama vile ambavyo ulikuwa unahitaji. Nakuomba upokee simu zangu kwa sababu nakupigia upatikani, umeniblock. Najisikia vibaya. Niko tayari kukusaidia na naomba tu tunawasiliana na unapokea simu zangu.
Okay. Tanipigia.
Dhaifu.
Zai, nielewe basi, Zai.
Hebu niache bwana.
Nielewe basi, Zai, nielewe basi.
Nikuelewe kitu gani mboneze? Unataka nini? Hivi wako nishesha mimi na Lulu kwa Side kweli?
Hapana, lakini Side mwenyewe ndo alisema nimlete.
Hivi Side kamjulia wapi Lulu? Kama sio wewe kelele chako na shoboshobo zako. Unajifanya mzee wa connection, mimi kunishesha na mtoto mdogo kama yule. Lulu anajikuta sasa hivi anasimama na mimi, anajikuta wa hadhi yangu. Hivi mimi kusimama na Lulu tunashare bwana mmoja?
Hapana.
Unaniletea tabia zako za kimama yoyo, si ndio? Sasa basi, kuanzia leo mimi na wewe connection mwisho hapa, sawa?
Sasa Zai ukinikataa wewe hapa nani mimi atakuwa ananipa pension nzuri? Zai wewe unatoa gawio zuri.
Oh, gawio. Sasa kama ni mapension ni mapela utajua mwenyewe, ila mimi na wewe connection leo mwisho hapa.
Lakini Zai hapana, Zai. Zai.
Usana.
Rupia usijali, kama nilivyokuambia mamangu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, huwaga nikiandaa show zangu zinakuwa zinahudhuriwa na watu tofauti tofauti, kunakuwa na wanamuziki, kuna wasanii kibao pale, yani tofauti tofauti, kuna ma managers. Huenda pia siku hiyo ikawa ndo bahati yako, huenda ukapata meneja pia kusimamia kazi zako, na ndo likawa tobo.
Kiukweli mimi nashukuru sana Piano na nafurahi sana juu ya hili. Pia I hope kwamba nitakutana na watu tofauti tofauti.
Yani na imani hiyo, imani utaenjoy sana.
Okay.
Anyway, lakini pia ningependa siku inayokuja upendeze, yani uwake, ung'ae. Hata mtu nikimwambia bana artist huyu, aseme yes, yes, kweli artist.
Usijali, usinielewa tena mimi kupendeza kawaida yangu.
Wewe tena kama unavyojua si wanamuziki ni brand, kwa lazima upendeze.
Yeah, usijali kupendeza mimi kawaida yangu. Usinielewa tena.
Wewe tena. Nilikwambia zile ni changamoto tu mamangu. Yaani vitu kama vile hustling na sasa kwenye sanaa.
Unaniumiza bwana, niache sasa, unaumia sasa, niache ndio.
Oh, tulia basi, tulia basi, tulia, tulia. Wewe dem vipi wewe? Yaani umeacha muone hapa anatetea huruma hapo upo na zurura zurura tu.
Kwa jicho. Mara ngapi mimi nakwambia watoto wazuri hawatakiwi kushikwa kimabavu hivyo mzee.
Nisikilize man. Nilichofanya mimi punda afe mzigo fike man. Sometimes mademu kama wakizingua nampeleka tu kama gari bovu man. Manzi huyu hapo. Malizana naye fresh, mimi najikataa man. Sitaki lawama. Maisha man. Usiniangushe man.
Yaani kaniumiza mpaka mkono.
Wewe.
Ah, niache na wewe bwana.
Zai.
Nini?
Kuna kwa hivyo lakini.
Nimekuwaje?
Yaani sijui hata nianzie wapi sasa.
Anzia hapo hapo ambako wewe unaona kuna kufaa.
Mimi nadhani tuanzie tu kwa shetani.
Umsingizie shetani? Yaani kati ya wewe na shetani nani mwenye dhambi zaidi ya mwenzie?
Ndio maana nikasema kwamba yaani tuanzie tu kwa shetani kwa sababu ni shetani tu alikuwa amenipitia Zai.
Wewe ulikuwa unamtaka Lulu. Haya, kilichokukumbusha nini kwangu? Au umesahau nini?
Nisikilize Zai. Umeelewa? Unachoongea kwa sahihi sana, lakini kuna muda moyo ndio unataka uende wapi Zai. Zai. Yaani sio kwamba mimi ndo napenda hiyo hivyo. Ni moyo wangu mimi ndo unachagua niwe na nani. Moyo unakutaka wewe Zai, sio wewe usala kina Lulu. Achana kina Lulu huko.
Yaani nilikuwa sipokei simu zako. Safari nitakublock kabisa. Sitaki mambo ya ajabu mimi.
Sasa masuala ya kublokiana wapi na wapi? Sio hivyo bwana Zai. Kiangalia na macho yake. Zai. Zai.
Bwana niache.
Unajua Zai mzuri. Nisamehe mimi, sawa?
Yaani siku nyingine ukirudia tena na kublock.
Vibaya hivyo sasa. Utakuwa unakosea.
Toka hapa.
Umekula?
Hamna, sija.
Zai. Mpaka saa hizi hujala?
Sina hela.
Okay, fine. Shika hiyo. Kutosha.
Na vocha sasa je?
Zai. Si nitakupigia mimi hapo.
Nataka niwapigie mashoga zangu.
Haya basi, chukua na hii. Baki na namba basi. Kwa hiyo baadaye
Sasa hizo nazo singemalizia tu. Ila sawa.
wewe kiona mama.
Bwana nitakupigia.
Haya poa, usiniangushe sasa.
Haya, bye.
Haya.
Rupia, rupia.
Singeweza kumruhusu bodaboda akulete wakati mimi najua kutembesha.
Patrick bwana una vituko.
Amini tu ukiwa kwenye mikono yangu na kwa salama. Usijali. Uliniambia unaenda kwenye show leo.
Yeah.
Wow. Inabidi nikupe hela kidogo basi kwenye show.
Marhaba, jambo.
Jambo, jambo. Okay. Okay. Itakusaidia kusuka.
Asante.
Usijali kitu kidogo. Ni show ya nani?
Piano. Vipi, uko sawa?
No, hapana. Hapana, usijali.
Haya, poa basi baadaye.
Okay, sawa, haina shida.
Ah, Rupia. Rupia huyo. Njoo sasa, eh? Ah. Ah, safi. Sema ulitukamata vibaya, una machale we mtoto. Sema yule mzee anazingua sana yule.
Wewe nao una mambo ya ajabu sana mwanangu.
Nisamee bwana, ndo kazi ambazo inaniweka mjini zile.
Kwa hiyo wewe ndio ulomwambia mzee kunihusu mimi. Kila kitu kuhusu mimi.
Ah, we nisamee tu Rupia, nisamee, ndo kazi ambayo inaniweka mjini bwana. Kwa umenisamee.
Ah, sinaga mambo hayo mimi yashaisha.
Ah, ndo maana nakukubali. Naona unaingia saluni unataka kujilembelembe upendeze, una show nini?
Na baadaye kuna show naenda kuangalia.
Ah, afu si piano baadaye ana show naye. Eh. Hatari.
Nashukuru sana kwa kunielewa Zai wangu. Lakini pia mimi siwezi nikatoka na Rupia. Nadhani hilo unalijua. Alikuwa anataka tu nimsaidie kimziki. Na hata siku ile umetukuta pale tulikuwa tumetoka studio.
Yaani wewe umsaidie yule dogo, unamjua au? Hebu achana na hizo issue.
Zai, kwani mtu kumsaidia mpaka umjue ndio ukamsaidia?
Kwa hiyo umeamua kwenda kuomba gari kwa marafiki zako ili uje kuniombea mimi msamaha, sio?
Wewe tena unataka uanze kunichamba.
Yaani bwana, tafuta hela tu ununue gari lako.
Zai,
Maana ushazoea kuendesha hivyo vibaskeli sijui vipikipiki.
wanakuambia usilolijua ni sana usiku wa giza. Salangu lipo kwenye maji linakuja. Utaenjoy.
Mpenzi mtazamaji, nipo hapa.
Haya.
Chozi langu nani anifute, maana nimezongwa na upweke. Mkono nani anishike, kama kifaranga nimeacha peke. Usiku mkubwa, kiza kinene, nani animulikie mwanga? Mziki ndo my dream, and I got a love with it.